Wananchi wote na viongozi wa mkoa wa Simiyu ambao sasa Mheshimiwa Waziri anawasili katika viwanja hivi na atapokelewa kwa heshima za kijeshi. Kama mnavyoona, tunaendelea kumpokea Mheshimiwa Waziri akiingia ndani ya eneo hili, lakini pia tuendelea kumshukuru Mungu sana kwa shughuli ya leo, jengo hili ambalo limejengwa na ubalozi wa Marekani. Kwa kweli ni jengo ambalo liko vizuri na limependeza kweli kweli. Tuendelea kuwashukuru sana. Tuendelea kuwaomba wananchi wote na Watanzania wote tulioko mbali tusogee hapa kwa ajili ya shughuli hii. Mheshimiwa Waziri, naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Waziri wakati anaingia, na baada ya kuingia anapokelewa na Commissioner General, anapokelewa pia na Chief of Mission, lakini pia na mwakilishi wa balozi wa Marekani, yes, lakini pia na watumishi wote wa uhamiaji ambao wako hapa. Tuendelea kumshukuru. Na baada ya kupokelewa, basi atakwenda moja kwa moja kupata maelezo ya picha.
Afande mgeni rasmi, picha ya kwanza inaonyesha site layout ya eneo letu ambayo ukubwa wa site yetu ni mita za mraba 1500. Ambapo kama unavyoona kuna jengo kuu la ofisi, kuna kibanda cha mlinzi na kuna mazingira ya nje ya jengo pamoja kuna tenki la maji. Picha ya pili inaonyesha floor plan ya jengo letu ambayo inajumuisha ofisi mbalimbali pamoja na kumbi za mikutano, ambapo kuna ofisi ya DIO na kuna ofisi nyingine. Tuna kaunta mbili ndani ya jengo letu za kutolea huduma za uhamiaji. Pia tuna ofisi ya pool kwa ajili ya watumishi. Tuna vyoo vitatu vya staff ambapo kuna choo cha kike, choo cha kiume na choo cha watu wasiojiweza wenye mahitaji maalum. Pande picha ya pili inaonyesha muonekano wa jengo letu lilipokamilika kama unavyoona. Hizi zote picha tatu ni picha za architecture. Hizi picha nyingine ni picha ambazo zinaonyesha ujenzi wetu wakati ulikuwa unaendelea. Picha ya kwanza ni inaonyesha maafisa wa uhamiaji wa mkoa pamoja na maafisa wa IOM wakimkabidhi mkandarasi site. Picha ya pili, ya tatu na ya nne inaonyesha ujenzi mbalimbali ulikuwa unaendelea, ujenzi wa msingi, kuta wa maendeleo ya jengo. Afande, naomba kuwasilisha.
2, 3, makofi kwa Mheshimiwa Waziri, makofi mengi sana. Ya, kama mnavyoona jengo letu, basi anapata twende. Asante sana. Jengo hili la ofisi ya uhamiaji wilaya ya Busega limezinduliwa na Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, mbunge na waziri wa mambo ya ndani ya nchi, tarehe 11 Julai 2025. Makofi kwake jamani, makofi mengi sana.
Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana, kuwakaribisha, kuwasafirisha na kulinda mipaka yetu.
Makofi mengi sana. Baada ya kupeana sasa, nakabidhiana dokumenti, napeana mkono.
Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana, kuwakaribisha, kuwasafirisha na kulinda mipaka yetu.
Asante sana kuhakikisha kwamba shughuli yetu imekamilika. Sasa tutaomba wapate picha wote pamoja na waziri akiwepo kuhakikisha kwamba shughuli yetu.
Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana. Jukumu la kwanza kuwakaribisha watalii na wageni.
Asante sana, makofi mengi sana jamani.
Kwa nidhamu, upendo, mshikamano, na hili nitawajibika.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ifuatayo ni taarifa fupi ya mradi huu wa ofisi ya wilaya ya uhamiaji Busega. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu ulifadhiliwa na the United States Department of States Bureau of International Narcotics and Law Enforcement Affairs na kusimamiwa na International Organization for Migration kwa maana ya IOM. Lakini pia mkandarasi alikuwa ni JTL Tech and Construction Limited na yupo hapa miongoni mwetu. Tarehe ya kuanza mradi. Mradi huu ulianza tarehe 28 Oktoba 2024, lakini rasmi ulikabidhiwa kwa mkandarasi tarehe 9 Oktoba 2024. Kipindi cha mkataba ulikuwa ni wiki 18. Kwa hivyo tulikabidhi rasmi mradi tarehe 11 Julai 2025 na mpaka leo ndio tunaufungua na kukabidhi rasmi. Gharama za mradi. Mradi huu umegharimu milioni 628,973,822 na senti 49. Hii gharama ikiwa ni pamoja na kodi asilimia 18 VAT. Pia mradi huu unajumuisha system kwa maana miundombinu kama jengo lilivyo, samani za ndani, mifumo ya IT, mifumo ya ulinzi na pia tuna mifumo ya moto kwa maana tuna system ya moto ya kisasa kabisa ya addressable, na chochote kitakachotokea kwenye chumba chochote, system hii ina pick na bodi inakwambia kabisa kama shida ipo kwa DIO, itakwambia shida ipo kwa DIO. Mkandarasi ni mzawa na kwa asilimia kubwa tumejaribu kutumia wafanyakazi wa mkoa wa Simiyu hasa wilaya ya Busega, na wale waliokuwa wakihitajika walikuwa wakitoka mikoa ya jirani kama Mwanza na Dar es Salaam. Vifaa vya ujenzi pia vingi vilitoka hapa hapa Busega Simiyu, lakini pia kwa maeneo jirani kama mkoa wa Mwanza, lakini vingi pia vilisafirishwa kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikukabidhi ripoti hii kwa ufupi, lakini ripoti rasmi ni ndefu na ina kurasa 352. Nadhani baadaye itakabidhiwa ili upate kusoma vizuri into details, kila kitu kitakuwa kiko hapo. Asanteni sana.
Significant, important significance, because it's a testament to our commitment to support the government and the institution of the United Republic of Tanzania to harness the potential of the migration actually carries, and also to address and contrast the challenges that obviously come with unregulated migration. It's really of particular significance that the minister is with us today, along with obviously representative of the United States Bureau for International Narcotic and Law Enforcement. I would like to acknowledge and thanks obviously the generous donation of the US government, without which this intervention wouldn't have been possible. On the side of IOM, this is also limited, but I believe a significant testament of our commitment to continue to work together to support the institution of the government of the United Republic of Tanzania, in particular, obviously, the General Commissioner and the Department of Immigration, to really be able to project as well as possible, obviously, the great work that the department and the government is doing in integrating the United Republic of Tanzania in the region, within the region, for the leadership role that it actually carries within the East African community and beyond, to make obviously sure that migration actually happen in a safe, orderly, regulated, and dignified manner. So, asanteni sana, Waziri Minister and colleague, and wishing really the best use of the facility that we inaugurate today. Asanteni sana.
Colleagues and partners. It is an honor to be here today representing the U.S. Embassy in Dar es Salaam and on behalf of the Bureau of International Narcotics and Law Enforcement Affairs, or INL. I would like to begin by expressing my sincere gratitude to the government of the United Republic of Tanzania, the International Organization for Migration, and all stakeholders who have worked tirelessly to make this project a reality. Your dedication and collaboration are essential to addressing the challenges posed by transnational organized crime and strengthening border security in this area. The United States, through INL, is proud to support Tanzania's efforts in meeting these challenges. The Busega District Immigration Office is strategically located along Lake Victoria in the Simiyu region. The area is a shared resource with Uganda and Kenya and lies along a major road leading to Kenya. Its location makes it a vital hub for immigration services and cross-border cooperation, serving the border communities throughout the region. However, the region's proximity to porous borders and global trade routes also makes it vulnerable to transnational organized crime, including drug trafficking, human trafficking, and smuggling. The establishment of this immigration office is a significant step toward addressing these vulnerabilities and enhancing border management. By working together, you can create a model for regional security and stability that benefits not only your nations, but the entire East African community. We hope to see you take ownership and lead the way forward. I want to thank everyone here for their dedication and contributions to this important initiative. Your hard work and commitment are making a difference, and we look forward to seeing the positive impact of the Busega District Immigration Office in the years to come. Thank you.
Heshima kabisa, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametupa afya na leo tumekutana tukiwa hai na wenye afya njema. Kwa kuanza kabisa, napenda kutoa kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kutoa shukurani zangu nyingi za dhati kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kutuendelea kutupatia fursa mbalimbali idara ya uhamiaji, ikiwemo fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali, lakini na mambo makubwa ambayo tayari ameyafanya katika idara yetu, ikiwemo kupandishwa vyeo, stahiki mbalimbali, lakini pia na ujenzi na kutuboreshea maisha bora kwa askari wa uhamiaji. Lakini sambamba ya hayo, naomba pia nitoe shukurani nyingi sana kwa niaba ya uhamiaji kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, pamoja na Katibu Mkuu wa Mambo ya Ndani, lakini pamoja na timu yote ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kutupa na kutusimamia vizuri katika idara yetu na kuweza kuendelea kufanikiwa katika mipango yetu mbalimbali. Tunashukuru na tunasema asante sana. Lakini pia napenda pia kutoa shukurani za kipekee kwa Chief Mauricio Busatti, mkuu wa shirika la kimataifa la uhamiaji hapa Tanzania. Tumekuwa tukifanya naye kazi vizuri sana na leo hii ni ametuweza kutukutanisha hapa kwa ajili ya kukabidhi jengo jipya la ofisi ya uhamiaji katika wilaya ya Busega hapa mkoani Simiyu. Tunashukuru sana. Jengo hili ni jengo la kisasa kabisa ambalo lina aina zote za vitendea kazi vya kisasa, na jengo hili litatuendelea kutupa morali na ari ya kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Tunashukuru sana. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu wa jengo ambalo umezinduliwa hivi punde ulianza tarehe 28 Oktoba 2024 ambapo na leo limekamilika. Mradi huu umetumia jumla ya shilingi milioni 628,000 ukiwa umefadhiliwa 100% mpaka kukamilika na shirika la kimataifa la uhamiaji kwa kushirikiana na serikali ya Marekani. Mheshimiwa mgeni rasmi, shirika la wahamiaji la kimataifa ni miongoni mwa wadau wakubwa sana wa maendeleo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mambo mbalimbali. Katika idara yetu wamewezesha ujenzi wa miundombinu ya kutolea huduma za kiuhamiaji kama vile vifaa vya tehama, samani pamoja na ujenzi wa majengo ya ofisi ya uhamiaji Wilaya ya Tandahimba, Masasi, Newala na Nyumbu katika mkoa wa Mtwara. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua fursa hii kukuhakikishia kuwa mradi wa jengo hili sambamba na miradi mingine iliyotajwa hapo awali, idara ya uhamiaji itaendelea kuitunza vyema. Hivyo tunaahidi kutumia kwa makini na kulinda thamani pamoja na vifaa vyote vilivyomo katika jengo hili. Kwa kipekee kabisa naomba kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Anamringi Macha pamoja na timu yake kwa ushirikiano mkubwa tunaoupata hapa, na kwa kipindi chote cha ujenzi huu wamekuwa bega kwa bega pamoja nasi. Tunasema asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na uwepo wa jengo hili jipya, idara itaendelea kulitumia jengo la awali kama kizuizi kufanya doria, misako na operesheni mbalimbali dhidi ya wahamiaji haramu ambao wanaingia nchini kinyemela. Hii ni kutokana na mji wa Lamadi kuwa ni lango kuu la kuingia katika mbuga ya wanyama ya Serengeti pamoja na kuwa kiunganishi cha mkoa wa Mara na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuhitimisha, napenda kukuhakikishia kuwa idara ya uhamiaji itaendelea kufanya kazi kwa kuwahudumia raia na wageni kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo mbalimbali iliyotolewa na serikali. Aidha, tunaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa idara ya uhamiaji katika mapambano dhidi ya uhamiaji haramu kwa kutoa taarifa sahihi zitakazozifanikisha kudumisha ulinzi na usalama kwa taifa letu. Mwisho, napenda kutoa rai kwa watumishi wa idara ya uhamiaji kufanya kazi kwa weledi, uadilifu, kuzingatia misingi ya usawa ili kuhakikisha kauli mbiu yetu ya upendo, mshikamano, uwajibikaji na kukataa rushwa inakamilika. Baada ya kusema hayo, naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Anamringi Macha kwa neno lake, lakini pia pamoja na kukukaribisha wewe katika hafla hii. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, leo umefika hapa kwa jambo moja kubwa, na mimi ningependa niliseme tu kwamba ni hili la ufunguaji wa jengo letu linalohusiana na uhamiaji. Kipekee nichukue nafasi hii kwa kweli kushukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu taasisi hizi za kimataifa zinapokubali kutoa misaada kama hii iliyoelezwa, ni kielelezo kwamba Mheshimiwa Rais amejenga mahusiano bora na thabiti na nchi yetu inaaminika kwamba ni nchi yenye utawala ulio bora, ni nchi inayotekeleza makazi na masuala mbalimbali kwa maslahi ya wananchi kwa kiwango ambacho taasisi za kimataifa zinaona ni jambo jema kuendelea kutuunga mkono. Na kwa hiyo tunashukuru sana sana serikali ya Marekani, tunashukuru sana wenzetu waliotamkwa hapa kwa kutoa msaada huu ambao unasemekana ni wa 100% kutujengea jengo hili. Tunajua jengo hili zuri sana, pengine niseme ndio jengo zuri zaidi la uhamiaji katika mkoa wetu. Limejengwa hapa Busega. Watu wanaweza wakaanza kufikiri kwamba kwa nini lisingejengwa kule mkoani na kadhalika, lakini tunaamini kwamba wilaya ya Busega imepakana na ama iko sehemu ya maji, imepakana na Ziwa Victoria, na Ziwa Victoria limepakana na nchi za Kenya na Uganda, na kwa hiyo uhamiaji, hili ni sehemu ya lango kama alivyosema Commissioner General, ni lango ambalo linaweza likawapokea ama wahamiaji ama wasafiri ama watu wengine ambao kupitia usafiri wa maji wanaweza wakaingia katika nchi yetu bila utaratibu. Na kwa mimi nafikiri limetumika busara sana kutoa kipaumbele kwa wilaya ya Busega kujenga jengo hili pamoja na kuweka vifaa ambavyo ni vifaa vya kisasa ili kuendelea kutunza usalama wa nchi yetu. Na namshukuru sana Rebecca, ameelezea vizuri swala hili ili kuendelea kutunza usalama wa nchi yetu. Sisi tunawashukuru sana sana, lakini tunamshukuru sana wewe Mheshimiwa Waziri kwa kukubali kuja hapa kuja kufungua jengo hili. Ungaliweza hata kumtuma mwakilishi, lakini wewe mwenyewe kuja hapa ni heshima kwetu sisi Wanasimiyu, Lakini vile vile ni heshima kwa wafadhili wetu kuona kwamba serikali yetu imetambua mchango wao mkubwa, tukiamini kwamba kupitia heshima hiyo tunaweza kuendelea kupata michango mingine au kupata misaada mingine. Sisi kwa upande wetu, Mheshimiwa Waziri, jengo tumekabidhiwa, wewe umekuja kushuhudia na jengo hili linabaki hapa Busega. Tunataka kukuhakikishia kwamba tutaendelea kushirikiana na ofisi za uhamiaji kuhakikisha kwamba jengo hili linatunzwa na jengo hili linatumiwa kwa madhumuni yaliyokusudiwa na vifaa vyake vitaendelea kutunzwa kwa ajili ya uendelevu na utekelezaji wa kazi. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri, unaporudi utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na mwambie tunamshukuru sana sana kwa jinsi ambavyo ameendelea kutuletea fedha nyingi na takriban kwa miaka minne hii zaidi ya shilingi trilioni 1.14 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo, na katika shughuli hizo mbalimbali za maendeleo ni pamoja na kuimarisha majeshi yetu kwa maana ya jeshi la polisi, ya uhamiaji, magereza na zimamoto ambao wameendelea kuhudumia wilaya ya mkoa wetu wa Simiyu kwa pamoja. Ningetaka nikuhakikishie kwamba taasisi hizi ambazo ziko chini ya wizara yako pamoja na wale wenzetu wa NIDA tuna ushirikiano mzuri sana, na tunataka tukuahidi tutaendelea kushirikiana ili kuhakikisha kwamba yale yote yaliyokusudiwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo ni kuwawezesha wananchi kuishi kwa furaha, kuishi kwa amani na kwa maendeleo yanafikiwa. Mwisho, Mheshimiwa Waziri, kama tulivyosema, tunaamini kabisa wizara yako ina dhamana kubwa sana katika nchi yetu, hasa kipindi hiki, kipindi ambacho tunaingia katika uchaguzi. Tunaamini kabisa kwamba ndio nia pekee kufunguliwa kwa jengo hili hapa, kwa hakika kwetu sisi ni msaada mkubwa katika kuhakikisha kwamba tunaenda kudhibiti ujio wowote wa watu ambao hawastahili katika kuchafua shughuli yetu ya uchaguzi, sio tu katika wilaya hii ya Busega bali kwa mkoa wetu na Tanzania kwa jumla. Tunaamini kabisa sisi tutaendelea kushirikiana na vyombo vya usalama kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba uchaguzi huu unaendelea kutekelezwa au unafanyika kwa uhuru na haki, ili tuwapate viongozi bora watakaoendelea kuliongoza taifa letu kwa ajili ya maendeleo ambayo yanaonekana. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nichomekee kama walivyosema afisa wa uhamiaji wa mkoa kwamba tunajua na wewe ni kiongozi mwenzetu na umefanya mambo mazuri na umetusaidia na tunahitaji kukuona ukiendelea tena. Kwa hiyo tunakuombea kila la heri na baraka za Mwenyezi Mungu. Wakati huu unapoelekea kwenye kinyang'anyiro, tungefurahi kukuona tena tuko hapa, na ikimpendeza Mheshimiwa Rais ukiendelea kuiongoza wizara hii, na tunasema karibu sana, tukutakie kila la heri na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wageni waalikwa, naomba katika shukrani zangu pia nimshukuru sana Kamishna Jenerali wa Idara ya Uhamiaji Dr. Anna Makakala. Nikushukuru kwanza kwa kunipa heshima hii ya kunialika niweze kufungua ofisi ya uhamiaji ya wilaya ya Busega. Nakushukuru sana. Pia nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unaifanya ya kuiongoza vema idara ya uhamiaji. Tunaona idara ikifanya majukumu yake kwa weledi mkubwa chini ya uongozi wako, na sisi Wizara ya Mambo ya Ndani na mimi kama kiongozi wa wizara tunakuahidi kupa ushirikiano wa asilimia zote kuhakikisha idara inaendelea kufanya kazi na mambo makubwa yanafanyika chini ya uongozi wako. Hongera sana CGI. Niwapongeze wote ambao mmeshiriki kufanikisha kukamilika kwa mradi huu ambao nimekwisha pata heshima ya kuzindua jengo. CGI, serikali ya wilaya, of course Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya yote yanafanyika ndani ya mkoa wako, bila kuwasahau makandarasi, mkandarasi ambaye ametujengea jengo hili, mshauri elekezi, mafundi na wananchi kwa ushirikiano ambao wameutoa kufanikisha kukamilika kwa mradi huu. Tunawashukuru.
Na shukrani zangu pia ziende kwa shirika la kimataifa la uhamaji IOM, ndugu yangu Bwana Maurizio Busatti, nakushukuru sana kwa ushirikiano. Lakini vile vile tushukuru serikali ya Marekani kwa ufadhili kupitia kwa dadangu Bi Rebecca Mua na timu yako, tunawashukuru sana. Shukrani za kipekee niungane na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mashirikiano na wadau wa maendeleo wa kimataifa yasingewezekana bila kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kujenga na kuimarisha diplomasia ili nchi yetu iendelee kushirikiana na wadau wa kimataifa katika kufanya maendeleo ndani ya nchi yetu. Kwa mafanikio haya na pongezi hizi na matunda haya tunayapata kwa sababu tunaye kiongozi Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu ambaye ameimarisha diplomasia na kuwezesha washirika wa maendeleo kuweza kushirikiana na sisi kufanya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya nchi yetu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu washiriki, katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya sita imetekeleza miradi mingi mikubwa ya kitaifa na ya kihistoria kwa nchi yetu. Namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo sambamba na kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu. Na kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Anamringi Macha amesema hapa, katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka mitano, ilani ya 2020 mpaka 2025, mkoa wa Simiyu peke yake umepata zaidi ya trilioni 1.14. Hiyo sio kazi ndogo, kazi nzuri ambayo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaifanya katika kusimamia utekelezaji wa ilani. Katika mwaka wa fedha wa huu ambao tumeanza kutekeleza mwezi huu 2025 2026, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetenga jumla ya shilingi bilioni 3.8 kwa ajili ya kuendeleza na kukamilisha miradi ya idara ya uhamiaji inayohusisha mambo yafuatayo na kwa kumaliza miradi kama hii ambao tumeuzindua hapa Busega. Tutatumia fedha hizi kwa ajili ya kuendeleza na kukamilisha ujenzi wa ofisi za uhamiaji maeneo mbalimbali ya nchi. Na hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umechomekea wakati nimekutembelea ofisini, lakini pia nikaona namna ambavyo unatumia fursa vizuri, maana kule mimi nikwambia bwana mwenye bajeti yake ya idara ya uhamiaji yupo kwenye hii ziara, na wewe ulivyomuona CGI haukuchelewa ukachomekea, bwana CGI, tumezindua jengo zuri hapa Busega, lakini Alayo akiwa ananiaga anakuja kutumia ofisi hii nzuri kwa sababu kule anapanga. Kwa kweli sitamshangaa. Nikajua huu ni ujanja wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kumwombea Alayo ofisi nzuri kule Bariadi. Lakini naomba nikuhakikishie CGI ni msikivu sana, amekusikia. CGI oye! CGI amewasikia. Lakini vile vile tutatumia bajeti hii kuendelea kukamilisha na kujenga makazi ya askari, wakaguzi na maafisa wa idara ya uhamiaji, kuunganisha mifumo ya uhamiaji mtandao na pia kufanya ununuzi wa vifaa vya TEHAMA ili kuongeza ufanisi wa utoaji wa huduma kwa wananchi na wageni kama ambavyo tumeona kwenye jengo hili. Na kipekee nishukuru sana IOM. I would like to thank IOM. I would like to thank the government of the United States of America for this support. We have seen how good partnerships should be.
We have spent 628 million shillings to build a small but practical district immigration office equipped with good equipment for enabling our staff to be able to carry out their duties using state-of-the-art technology. Thank you very much.
Wote ambao wanao hapa.
Idara ya uhamiaji ipo kwa ajili yetu. Karibuni wageni na wenyeji ofisini yenu, furahia uwepo wako ndani ya Tanzania. Karibuni tujuane, karibuni tutambuane. Muwe na vibali, mfuate sheria. Muhamiaji halali ni rafiki mwema kwetu.